Asante kwa kubonyeza video hii, usisahau kusubscribe na kumbuka sharing is caring. Leo tunakuletea zifahamu njia za kuangalia namba ya kitambulisho cha NIDA. Watu wengi unakuta namba zao zipo tayari, lakini hawezi kutazama namba zao, na wengine huchukua hatua ya kwenda ofisi za NIDA wanapoona watu ni wengi au msongamano ni mkubwa, hukata tamaa na kuletea njia ambazo zitakusaidia kuangalia namba yako kirahisi zaidi. Karibu. Njia ya kwanza ni kutumia USSD. Unaweza kutumia smartphone au simu yoyote hata kama ni ndogo. So utabonyeza nyota 152 nyota 00 leli, then utafuata utaratibu, utaulizwa kuweka jina na tarehe ya kuzaliwa. Njia hii ni nzuri, lakini kila unapouliza jina lako au namba yako ya NIDA wanakukata shilingi 100. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni njia ya kutumia message. Unatuma message kwenda 15096. Utaratibu wake, cha kwanza utafungua message yako kwenye simu yako, utaandika jina lako, jina lako la mwisho, maana jina la babu, utaandika tarehe yako ya kuzaliwa. Hakikisha tarehe utakavyoiandika mfano wake ni kama huu, mfano tarehe 25 mwezi wa 5, kama namba ni 0 mpaka 9, hakikisha unaandika 0 hiyo namba, mfano hapa 05, then utaandika mwaka wako wa kuzaliwa bila kuacha nafasi, then utaandika nyota, utaandika jina la mama yako na jina la mwisho la mama yako, then kutuma utatuma kwenda namba hii. Hii pia ina gharama, wanakata shilingi 100 kila message utakayotuma. Hii ni njia ya pili. Njia ya tatu ni njia ya kutumia website ya NIDA. Hii njia ni nzuri kwa sababu ni free, ni bure, haina gharama zozote. Ni just uwe na bando katika simu yako. Procedure zake, kwanza unatakiwa uwe na internet. Utafungua Google search, then utaandika kuangalia namba ya NIDA, then utafuata maelekezo kujaza taarifa zako ili kupata namba ya NIDA. Tazama video. Njia hii ya tatu unatakiwa kuwa na internet. Kwa hiyo utafungua Google, then utaandika kuangalia namba ya NIDA. So ukimaliza kuangalia namba ya NIDA, website hii ndiyo website ya NIDA. Ukifungua hii linki itakuleta hapa, then bonyeza fahamu namba yako. Ukibonyeza fahamu namba yako itafungua form, itakuwa form kama hivi. Hii form itakuhitaji wewe kuingiza jina lako la kwanza, jina la ukoo, then tarehe ya kuzaliwa, utaweka jina la mama, utaweka na jina la mwisho la mama, then utabonyeza tafuta. Ukibonyeza tafuta directly itakuletea namba yako hapa. So hii njia ni free, hulipii chochote. Na shauri watu wengi tutumie njia hii. Asante kwa kutazama video hii, usisahau kusubscribe. Karibu sana.